Na wanaotakiwa kufurahi katika taifa ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo Watanzania wanahitaji burudani, Watanzania wanahitaji furaha, Watanzania wanahitaji kuonekana Mlimani City wakiwa wanafurahi na bendi yao ya Twanga Pepeta siku ya tarehe 7 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nchi inaenda kuelemewa na furaha. Nchi inaenda kuelemewa na nini? Na furaha. Na ni kuwahi, kwa sababu meza 90% ya meza zimeshauzwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukijichanganya umesimama, kwa sababu ni burudani ambayo haijawahi toka nchi imepata uhuru, haijawahi kutokea. Lakini ni burudani ambayo kimisingi ya burudani ndio show ambayo inaenda kumalizia huu mwaka. Hakutakuwa na show nyingine tena Mlimani ya burudani ya mziki wa dansi, hakutakuwa na haitakuja kutokea, kwa sababu hii ni ya balaa. Hii inaitwa mwana ukome, hii inaitwa aliyekutangulia sio kufika. Show hii it is a very important now ufike, very important now ufanyaje? Ufike. Show hii ukiwa unacheza mule ndani unafyonza kizungu, yaani ufyonze sana kizungu hiyo. Very nice fyonza, very nice musician, very nice dance, very nice quickly, very nice mwe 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 mwe, siku ya tarehe 7.
Kama mratibu, tunafahamu hii ni bendi, ni album ya 16 yenye nyimbo 16.
Yes.
Katika nyimbo ambazo umezisikiliza wewe, unadhani Watanzania waisubirie nyimbo gani kwa hamu kubwa kwenda kuitazama na kuisikia wasanii wakiwa live wakipiga na kuimba?
Ukimsimulia mwali sana unampoteza mvuto. Mwache mwali akajitokeze mwenye Mlimani. Ukianza kuwasimulia mwali wangu nimemfunda hivi, nimemfunda hivi, nani atamuoa? Kwa sababu tayari tushamjua. Kwa hiyo twendeni tarehe 7 Mlimani City mkamuone mwali wetu.
La mwisho, Steve Nyerere, siku ya jana tumeona kuna posti ambayo inasambaa mitandaoni ukionekana ukimsifia Diamond na Zuchu, lakini ni posti ambayo imeleta gumzo sana mitandaoni kutokana na namna walivyo wasanii ama wadau mbalimbali walipomiminika pale katika ile hospitali kwenda kuangalia. Nini kilikugusa ukaamua kuzungumza kile?
Nilisema hivi, Wema alivyojifungua nchi ilifurahi kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akatia nini? Baraka. Kwa hiyo Wema akajifungua, kila mtu akapeleka maua nini, vurugu, mzigo ukawekwa mwingi sana. Zuchu akaja akafunga rekodi jana, kila mtu anapeleka hela nyingi na za kutosha, maua, maputo, makeki. Mimi sijawahi kuona keki kubwa namna ile, makeki manini. Kwa hiyo nikasema kwamba sasa sisi, kwa mfano mie mke wangu akijifungua, mie najiongelea mie na ulofa wangu, mimi na ulofa wangu, mke wangu akijifungua, kwanza anakuja katibu wa mtaa kuhakikisha jina la mtoto linasajiliwa wapi mtaani.
Steve Nyerere.
Pili anakuja mama mdogo na uji, mamangu mdogo anakuja na uji, anamwambia mke wangu na kuongezea nini afya hii. Tatu anakuja mama yake mzazi na mke wangu anakuja na maji ya kumkanda. Nne haiwezi akakaa vile kama Zuchu siku ya tatu leo. Yaani kajifungua asubuhi saa 10 mmeondoka. Kisingizio bili. Umeshanielewa? Ah, jamani huyu ataenda kuhudumu. Maji tutamkandia nyumbani. Hebu wewe vaa, chukua mwanao uondoke. Umeshanielewa? Lakini mwisho kabisa pale, umeshanielewa? Kulikuwa kuna doreli mzigo, yani fedha tunaita money. Umeshanielewa? Sasa zile hela ni nyingi mno. Almost karibia milioni 302 nadhani anaweza akapata. Umeshanielewa? Zile hela, yule mtoto kazaliwa katika ufalme. Baba ana mzigo, mama ana mzigo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa zile hela zile zingine, naamini kabisa kwa akili ya Diamond, kwa sababu ni mtu wa watu. Kwa akili ya Diamond Platnumz, kwa ajili ni mtu wa watu, atazichukua zile hela. Sasa jamani, mimi mwanangu nakidhi, na washukuru wote mliokuja kufanyaje kunichangia na kunipa hongera. Nimeonelea na hizi hela zingine ziende kwa wodi ya watoto. Umeshanielewa? Najua atafanya hivyo, wodi ya watoto kuchangia mabeseni. Umeshanielewa, kwa wodi ya watu wasiojiweza. Unajua kuna mwanamke anajifungua afu akiona vile mahela mwenzake anayotunzwa, alafu yeye kuna kanga ya kumfunika mtoto tu, anajisikia vibaya. Kwa maana hiyo mimi ninavyomjua Platnumz, ninavyomjua Diamond, kwa upendo wake, kuna hela ule mzigo ule wa kutunza utatoka kidogo. Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Mwananyamala, anaweza kupeleka, mimi nimeiona hiyo, mimi si mtu mzima.
Umeiona hiyo?
Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Temeke kwamba jamani, mtoto wangu vitu alivyotunzwa is big, nimeona hizi zilizotunzwa mtoto wangu na mimi nije niwape hondo hondo kama furaha yangu kwa mtoto wangu, ili wamama wengine maskini wanaojifungua wasijisikie vibaya ninaloliona mimi.
Sawa.
La mwisho, uwekezaji huu kwenye vifaa tunakwenda kulenga kitu gani? Kwa sababu watu wamezoea kuona production tofauti, lakini huu tumewekeza hela nyingi sana. Nini tumekitarget?
Kwanza nikwambie tu ndugu wangu, vyombo vilivyonunuliwa na Twanga sio vyombo vya milioni 40. Ni vyombo vya milioni 240. Wewe ulichukua ile 40 ya mwisho. Milioni 240, it is not joking. Vyombo vya milioni 42. Na hawajawahi kuwa na vyombo toka nchi imepata uhuru. Twanga hawajawahi kuwa na vyombo vizuri, hivi ndio vya kwanza. Umeshanielewa? Namba moja. Lakini namba mbili, ile ni dabi kati ya wananchi watakaoenda kwa Twanga na Twanga yenyewe Pepeta. Lakini mwisho mziki utakaosikika pale ni mziki ambao kila mtu mpenda dance atafurahia. Umeshanielewa? Na usisahau Watanzania wanapenda sana mziki wa dance. Na 90% ya wanamziki wa Bongo Flava walitoka katika maigizo ya mziki wa dance. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tena wote wote.
Ya mazoezi ambapo amejificha Twanga Pepeta takriban wiki mbili sasa haonekani jijini Dar es Salaam. Tukaona tufike huku tujue kuna nini. Tumekutana na CEO pamoja na bendi nzima, tuko na Luiza Mbutu mwenyewe kabisa. Dadangu, habari yako?
Kwanza kabisa tunawashukuru sana ndugu wanahabari kwa kuja mahali hapa. Hii ndio kambi ya Twanga Pepeta kama ambavyo mnaona mazingira yalivyokuwa mazuri, lakini tumekuja hapa kwa ajili ya maandalizi rasmi. Tarehe 7 ya mwezi wa 8 ni siku ya sikukuu ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Tunawakaribisha sana Watanzania wote na hata ambao wako nje ya Tanzania. Tarehe 7 jamani, maana siku hizi usafiri rahisi, unaweza ukaruka 7 ukajikuta uko Dar es Salaam ndani ya Mlimani City. Twanga Pepeta tunakwenda kuzindua albamu ya kidigitali ya Twanga Pepeta. Hiyo ni albamu ya 16 yenye nyimbo 16, lakini pia tunakwenda kukumbuka miaka 16 toka marehemu Abu Ali Semhando aliyekuwa kiongozi wa Twanga Pepeta alipofariki dunia. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini pia tuna furaha kubwa sana. Ni sikukuu moja ya mwaka huu 2026 inaletwa kwenu na bendi ya Kutwanga.
Charles Baba, kiongozi mwimbaji Twanga Pepeta, ukimya na kificho hiki cha Bagamoyo, tuambie Mlimani City nini kinakwenda kutokea?
Kwanza tumekuja Bagamoyo kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu hayo ya siri. Tunaandaa kitu kizuri kwa ajili ya wadau wa Twanga Pepeta na muziki mzuri Tanzania. Kwa hiyo tumejificha huku, lakini target yetu iko ndani ya Mlimani City tarehe 7 mwezi wa 8, kwamba tunakwenda kufanya kitu cha tofauti na watu walivyozoea. Hii ni show ya tofauti kabisa, tunasema kwamba ni show ya kihistoria. Sisi wenyewe hatukuwahi kufanya show kama hii, ndio tunakwenda kuifanya tarehe 7. Yaani bendi toka imeanzishwa hatujawahi kufanya show kama hii. Hatujawahi kufanya albamu bora kama hii.
Ndio.
Ndio tunakwenda kuifanya sasa.
Albamu ya 16 na maajabu gani ambayo watu wanaopenda muziki wa dance wanakwenda kukutana nayo?
Tumechanganya radha zote. Unapata kila aina ya muziki katika albamu yetu. Lakini show hii tumesema itaanza mapema sana, mapema sana. Tunataka tuanze kusikiza ladha mapema, tutaanza za nyuma kidogo, tutakuja katikati, tutakuja mpya. Lakini mwisho wa siku watu wote wa enjoy. Lika lote, wale wa zamani wa sasa, yani majenzi wa enjoy. Ndio maana tumeandalia mambo mazuri. Nyama choma kongolo, shusha mzinga kidogo, leo singoji tomorrow, nenda nizibe kidogo, kula bata baka kupa naona. Ndani ya Mlimani City tarehe 7 mwezi wa 8.